Ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurin rahim. Tutakupeni vile ambavyo mnavyovitamani kwenye nafsi yenu, choice. Ndio, walakum fiha ma tad'un, na halafu tutakupeni tulivyokuahidini. Kwanza unapewa ulichokipenda, halafu ndo ulichoahidiwa. Mungu hafanyi dhulma, kwa sababu watu wa peponi watapenda vitu vizuri. Maana mtu atasema oh, sasa huko ukipenda kitu fulani nyama ya nguruwe iko huko, we muhuni we. Peponi kuna nyama ya nguruwe? Ala. Watu wema wanapenda vitu vizuri, na ndio maana mtu akichagua anachagua mke mzuri, mwanamke akichagua mume anachagua mume mzuri. Siku hizi mmeripuka na kina mayonyi, nachagua kina mayo suruali mpaka huko utafikiri punda kavalishwa soji. Unajua punda ile soji halimkai lote, jingine unaliona kama limebakia huko, makalio yako nje, soji liko huko. Alafu mtu ana kiatu kimepinda hivi, utafikiri nanga. Halafu wanawake wengine wana maradhi. Leo nasema kidogo, niachieni. Wengine wana maradhi. Mimi nampenda, anampenda mtu kati ya earphone, hajawahi kusikiliza Qur'ani hata siku moja, wala hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasikiliza vitu vya ajabu. Yo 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 yo, eti anaitwa mtu wa mistari huyo. Yo yo yo, mdomo kama jogoo. Yo yo. Sitaki majipu, nataka manundu. Na ukimwi utapewa muhuni mmoja. Ni hatari. Sasa hivi watu wa mistari kibao. Sikwambii tena watu wa kusinzia. Yo, naambie mwanangu. Ye kila mtu mwanawe, mpaka mababa wake mzazi pia mwanawe. Naambie mwanangu, maana mtu mzima yeye tu, kwa sababu lishakula unga, lishazeeka. Sasa hivi tuna vijana wazee. Tatizo taifa sasa hivi lina vijana wengi wazee, hawajiwezi. Si nguvu ya taifa sasa hivi, mzigo wa taifa. Tuna